Kwenda huko South Africa, nikaanza kufanya fashion show za South Africa 23, 24, na ila mkataba wangu ukaisha, nikarudi hiyo 25.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi pia na mkataba wa kwenda Paris na mwingine. Kwa hiyo so
Hatari sana, babu kubwa bana Wakanda ndani ya Mega Mix Show ya Abood FM. Wakati mama anakwambia usome, ni nini kilichokuwa kinakupush au nani ulikuwa unamwangalia ukatamani kuwa hapo? Yaani ile nguvu ile ya ndani ilizalishwa na kitu gani?
Yaani kiukweli nilikuwa na nguvu ya ajabu, nisiwe ni muongo, kwa sababu kila nikikaa kuna kitu kinaniambia wewe unafaa, wewe una deserve, wewe ni mtu mkubwa.
Yeah.
Na kila hata watu niliokuwa nasoma nao wanajua nilikuwa nawaambia mimi ni mtu mkubwa sana.
Mm. Oh yeah.
Yeah, yani kila nikikaa nasema nyie, mimi sio mwenzenu, mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mtu maarufu, mimi ni mtu, yani muda wote nilikuwa naongelea.
Yeah. Yeah.
Unaona, na kipaji changu hakijaanzia tu hapa, kilianzia kuanzia shuleni Muradi Sadiq Secondary School.
Okay.
Nilikuwa kuanzia huko Miss Muradi na baadaye ndo nika move huko. Lakini kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinaniambia, nilikuwa najiona mimi ni mtu wa tofauti sana.
Okay.
Pia kukaa na kuangalia watu wa nje wanafanya nini, yani wanavyofanya, mimi nilikuwa inanivutia zaidi.
Mm.
Naelewa, nikwambia mimi napenda sana kujifunza kupitia simu.
Yeah.
Na mtu ambaye nilikuwa namwangalia sana ni Bella Hadid. Yeah.
Okay, okay.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia fashion zake huko Paris, nilikuwa naangalia kila kitu, unaelewa, watu walikuwa wananivutia nini, lakini mimi nilikuwa napenda sana modo kuliko umisi.
Okay.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Modo hapo kwa nini?
Modo ni mtu kwanza mimi watu wengi wanasema kwani kwa nini Wakanda usishiriki Miss, kwa nini unapenda sana modeling? Napenda sana modeling kwa sababu modeling kwanza wewe ndo unalipwa zaidi. Si unaelewa?
Okay.
Yaani ukishajitengeneza, ukishakuwa na mambo yako, wewe ndo unalipwa zaidi kuliko Miss.
Okay.
Miss uanze kujigharamikia nguo, uanze kwenye mashindano, unakuna mawili, ushinde ama usishinde.
Mm. Mm. Ushinde.
Lakini modo akishaika audition, akishakuchagua wewe una deserve, unaenda zako, unafanya fitting zako, kiasi chako cha pesa unakijua nalipwa shilingi ngapi, unaingia kwenye kuperform pale, unakutana na watu tofauti tofauti, unalipwa hela yako.
Mm.
Pia commercial unalipwa hela yako.
Okay.
Kwa hiyo mimi niseme runway na commercial, mi commercial inanipa hela sana. Ukiangalia hata kwenye page yangu mimi matangazo ya watu wengi sana yananipa hela kuanzia 500,000, milioni, milioni 2.
Yeah.
Kwani yani inategemea na saini contract ya mtu gani, unaelewa?
Ya namna gani? Yes.
Na modo ni rahisi pia yani kupata kazi kiharaka. Mimi si mpaka hivyo mara chache mpaka kwenye mashindano uonekane ndio watu wakujue zaidi, na inategemea watu wakujue ama wasikujue.
Mm.
Kwa hiyo kwangu hapana, napenda sana modeling.
Wasikujue. Okay. Na umisi unaokataa sio kwamba tu hela, lakini mambo ya kushindana shindana wewe ni kitu ambacho hupendi.
Yaani mimi mambo ya kushindana in short sipendi kwenye hayo mambo yao, sipendi.
Yeah.
Ila napenda pia kushindana, lakini tushindane kwenye modeling na hata kwenye kushindana ukiniweka najua na deserve na watu wananijua mimi naweza.
Ah, okay. Mm.
Yaani usiniweke kwa sababu so bra bra, mimi naweza.
Ah, okay.
Yaani mimi naweza, nafanya kitu watu wanasema yes naweza.
Mm, yeah. Okay.
Yeah.
Mama anakuambia nini sasa hivi?
Mimi sasa hivi mamangu ni mtu ambaye ananisapoti sana kwa kiasi kikubwa sana kuliko hata mwanzo, kwa sababu anaona kwamba ninachokifanya kinaniingizia pesa.
Mm. Mm. Mwanangu kuna moja mbili tatu.
Yeah, inacheza.
Mix inacheza tu.
Na sio hivyo tu, kwanza sasa hivi umeona sasa, ni modeling ilinipa umaarufu, imenipa pesa na imenipa kujulikana zaidi.
Mm. Yeah.
Na sasa hivi sio najulikana na wasanii wengi, unaelewa, nimefanya kazi nyingi na wasanii Diamond Platnumz, kwenye Sasampa nipo, kwenye nini nipo, unaelewa, video nyingi za Rayvanny nini mimi nipo.
Oh yeah. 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 Mm. Yeah.
Licha ya hivyo sasa hivi mpaka nimekuwa nafanya mambo ya entertainment, okay?
Mm.
Namleta Leila Rashid, mke wa Mzee Yusufu Tuliani, atakuwepo siku ya sikukuu ya Idi kubwa. So connection kubwa.
Oh yeah. Tunaenda kuchinja turiani.
Mapema kabisa nawakaribisha.
Yeah,
Mimi hapa mwanzo nilisema nilivyoingia nilikuwa maarufu lakini pesa nilikuwa sina.
Okay, hiyo 2021.
Moja.
Okay.
Nilikuwa maarufu lakini pesa nilikuwa sina. Ila watu nilokuwa nao, ma stylist nilokuwa nao, akina Noelia, akina Vazi, Deo, walinitengeneza.
Okay. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Ukawa umaarufu wangu ukawa kama pesa. Kivipi? Ni modo mpya nimekuja.
Yeah.
Watu wengi wanaweka design zao tofauti tofauti, wanahitaji modo.
Okay.
Modo nani sasa hivi anaitikisa Wakanda.
Mm.
Naenda. Shingapi naanza kulipwa? Kama 500,000, kama milioni, inategemea.
Mm.
So pale ndo nikaanza kupata pesa. Unaelewa? Mimi nilikuwa da, nilikuwa hata naishi kwa watu, lakini sasa hivi da mimi na kwangu.
Okay, okay.
Si unaelewa?
Mm.
Lakini nalipaje kodi?
Yeah.
Nalipaje nini kwa sababu ya modeling? Si unaelewa?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kutengeneza watu tofauti tofauti ambao kila wiki au mwezi lazima washuti nguo zao. Kwa wakishashuti nguo zao mimi lazima najua nini nakaa hapa kwamba siku fulani kwa kuna design fulani atashuti kitu fulani, naanza kupata pesa.
Mm. Yeah.
Sitegemei kwamba mtu mpaka sijui nikae mtu anijui, hapana. Mimi ni maarufu, tena maarufu sana, lakini Sio wa kutrend ovyo ovyo.
Mm.
Kwa hiyo ule umaarufu nikaugeuza ukawa pesa. Na hiyo pesa imekujaje? Watu watasema wataniambia.
Mm.
Ehe. Zile pesa ambazo unazopata, mimi kwa sababu niliwekeza nguvu zangu nyingi sana kwenye kazi. Mimi hata kimahusiano nishaachana na watu wengi kwa ajili ya kazi yangu.
Oh yeah.
Yaani usiguse kazi yangu.
Okay.
Yeah, yaani usiguse kazi yangu. Kwa zile pesa wengi tu, yaani mtu anakupenda kwambia, Wakanda eti mimi nisipendi hicho unachofanya.
Wengi wangapi?
Ulinikuta nafanya hichi, wewe unanipa nini mimi wakati mimi nikilala napigiwa simu asubuhi labda Wakanda njoo kuna milioni 1. Wewe unanipa milioni 1 mpaka wiki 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 tuanze kuvutana, no?
Yeah.
So zile pesa mimi nilikuwa naweka kwenye account.
Okay.
Unaelewa, nilikuwa naweka na mchumi kwa kweli, nilikuwa naweka kwenye account, kwenye account, kwenye account, unaelewa?
Mm. Mm.
Nilivyokuwa naweka nikasema hizi pesa lazima niziwekeze sehemu, unaelewa?
Yeah. Mm.
Nikawa nikafungua duka kwanza, nakumbuka.
Oh yeah.
Nikafungua duka nikawa nawekeza huko. Nikaja tena nikafungua Tigo Pesa.
Oh yeah.
Unaelewa? Zile nikawa naziweka tu huko zizae zae, unaelewa?
Mm. Yeah. Hiyo inazunguka.
Mimi ninazunguka. Kingine mimi sio mtu wa club kunywa kutumia hela zangu. Yaani ukiona natoka ujue silipi mimi.
Mm.
So hela yangu mimi hailipiwi bia.
Ah, okay, unalipiwa.
So lazima hivyo.
Yeah.
Kwa zile vitu vyote nilikuwa naweka, lakini nilikuwa sema sasa nishakuwa na pesa.
Mm.
Lazima hizi pesa niandae kama show. Unaelewa?
Oh yeah.
Nilianza na kibao kata, nikafanya kibao kata iliniingizia pesa nyingi sana. Unaelewa? Kwa sababu kwenye kibao kata watu waliingia kama 600 na kiingilio kilikuwa kama zaidi ya shilingi 10,000 na wengine walikuwa VIP 20,000, nilipata zaidi ya milioni 8 hivi ilikuwepo.
Okay. Yeah. Yeah, yes, hela nyingi sana.
Hela nyingi nilitulia, nikapunga, nikauvuta, nikasema okay, show ya pili itakuwa ipi? Show ya pili ya Leila Rashid bwana aje Turiani hivyo na hivyo, kiingilio shilingi 10,000.
Mm.
Plani zangu ni nyingi sana, nategemea hata karibia watu 800 na sasa na milioni 8, mimi nakosa nini?
Wawepo.
Kwa hiyo ni investment.
Yeah, and yeah, tunajua Turiani wanatusikiliza sasa hivi na tunasikika vizuri sana pale.
Yeah.
Tunaweza tukakupa ofa ya kunini hiyo tangazo lako kulizungumzia kidogo.
Yeah.
Mm. Hiyo ya Leila.
Yeah. Jamani wapenzi wangu wa Turiani wote na viunga vyako kuanzia Madizini, Bwagara, Mapate, Muonda, Jamani, kama mnavyojua ni mimi hapa Wakanda. Jamani, nawapenda kuwakaribisha sikukuu ya Idi. Sikukuu ya Idi jamani, mje pale Kalimpiki, kutakuwa na show kubwa ya Leila Rashid, atakuwepo pale. Huyu ni mwimbaji wa taarabu, ni mke wa mzee Yusufu, tunakuwepo naye pale na show itakuwepo pale, yani live bila chenga. Jamani, kama mnavyonijua sinaga show mbovu. Kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu unajipatia tiketi yako. Karibuni sana jamani, mje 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 mje.
Tutakuwepo.
Yes.
Kabisa, tutakuwepo.
Yeah.
Licha hapa unazungumzia namna ambavyo umefanikiwa. Kuna sehemu ambayo wengi huwa hawaisemagi ya ugumu ambao wanapitia kwenye kufika kwenye mafanikio. Tunaamini kuna sehemu ulikwama, kuna sehemu ulikutana na milima na mabonde. Hiyo tunatamani pia kuijua ili yule ambaye yuko mtaani anataka kuingia kwenye wanamitindo ajifunze kitu. Hem, tuambie pale ambapo ulikutana na ngumu, zilikuwa ngumu za namna gani na uliziwin vipi?
Kila kazi ina changamoto yake.
True.
Kila kitu kina changamoto yake. Lakini kwenye mimi hapa changamoto ambayo niliyokutana nao ambayo ni tofauti na wengine. Ila mimi ya kwangu yani ni tofauti.
Mm.
Maana kuna mwingine anasema oh, mimi sijui niingie kwenye modo labda watu sijui wananitongoza sijui nini. Mimi kwa kweli hizo zote sijakutana nazo.
Okay.
Mimi kitu ambacho changamoto niliyokutana nayo mimi kabisa.
Mm.
Yani ni kwamba mtu una deserve kufanya, yani una deserve kabisa, wewe ni Wakanda, ni top model, una deserve.
Mm.
Yani haya, una deserve lakini watu hawakupi kile unacho deserve.
Okay.
Unaelewa?
Wanaku underrate.
Yes. Yaani kivipi hapo mtu ataniuliza.
Mm.
Kwa mfano labda kuna show labda sehemu fulani unajua modo bado tuwachukue wale modo wazuri, fulani na fulani ndio waende, Wanachukua modo wao ambao wanawataka wao ili waende huko wakaperform, mwisho wa siku waperform vizuri, wanarudi aibu tupu.
Mm. Mm.
So hiyo tabia wa Tanzania tunaomba jamani msiwe nayo.
Okay.
Ukiona modo fulani ndio ana deserve kwenda sehemu fulani, mchukue naenda naye huko.
Mm.
Huwezi jua chochote kitu kinaweza kikatokea.
No. Okay.
Na kama kuna mtu yeye anafaa kuwa best female model kwa halali kabisa, mpeni.
Mm. Oh yeah.
Mambo sio fulani ndo tumchague ndo tumpe hiyo tunzo. Tunajua tuzo sawa zitoagi na hela, lakini tuzo ni heshima yake.
Yeah, true.
Kwa mtu mnaona kabisa ana deserve kupata heshima hiyo, mpeni. Unaona?
Okay.
Mimi Wakanda nafanya vizuri sana, watu wanajua vizuri sana.
Yeah.
Lakini sawa na award moja ya best female model 2022 nadhani.
Yeah.
22, yes.
Hongera sana.
Lakini kuna, yani ninazo, yani nyingi ninazo, yani hizo kategori nyingi, kwa mfano kama ukiniweka, wanajua Wakanda lazima atachukua.
Yeah.
Wakanda lazima atachukua.
Kwa hiyo hawakuweki.
Niwekaga na sasa, ai, hapana, hapana, Wakanda atachukua. Hapana. So Jamani, mtuweke na mtupe.
Yeah. Na huwa inakuumiza sana.
Inaniumiza kwa sababu unajua kabisa Wakanda ana deserve.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. E bana, bab kubwa Wakanda ndani ya Mega Mix Show ya Abood FM, na kwenye tasnia ya wanamitindo, kitu ambacho anakizungumza inawezekana kipo kwenye sanaa kwa ujumla wake, kwamba huyu anastahili kupata 1 2 3, mumpe jamani, kama ambavyo Wakanda amesema. Ukiwa maarufu, tuna jamii tunakuangalia kama kioo.
Ni kweli.
Sawa eh?
Yeah.
Yeah. Tuna mambo mengi sana kwenye jamii ambayo tunatamani watu maarufu muwe mnayasema, mnatusemea. Wewe unautumiaje umaarufu kuhakikisha jamii yako inaimarika kwenye sehemu ambazo bado hazijawa imara?
Mi napenda kusema kwamba sehemu nyingi kama unavyojua, ukiwa mwanamitindo akiona huko mtandaoni umevaa mavazi ambayo sio mazuri, unaelewa, watu wanakuchukulia kama labda maraya au unaacha unajiuza nini, kumbe hawajui kitu kimoja.
Mm. Mm. Mm.
Yale mavazi tunayoyavaa huko yanaishiaga huko huko. Si kama hivi mtu unatembea zako huwezi vaa yale mavazi bana, unaelewa?
Oh yeah. Mm.
Zile ni kazi jamani, zile ni kazi tu. Tukitoka pale tunavaa nguo zetu nzuri za heshima hivyo, kwa sababu inategemea video ya mtu anataka yale mavazi yale, au labda tukiwa kwenye runway, unaelewa, kwenye stage designer yeye ndo anataka mavazi yake yaonekane hivyo kwenye jamii, unaelewa, ili auze.
Mm. Okay. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo msituchukulie vibaya, kwa sababu sisi huwa tunaenda na designer anavyotaka, tunaenda na mteja wetu anavyotaka, tunaenda yani na vile yani msanii anavyotaka, unaelewa.
Okay. Okay. Mm. Mm.
Lakini yote hayo ni kwa sababu ya kutafuta nini? Pesa.
Pesa, okay.
Yes, kwa hiyo tunavaa hivyo kwa sababu ya kutafuta pesa, lakini tukitoka hapo tunavaa mavazi yetu mazuri na maisha yanaenda.
Mm.
Kwa hiyo wazazi wetu, msichukulie hivyo kwamba mnavyoona. Mwaruhusu watoto wenu wafanye vitu, msiwaone vibaya. Hayo mambo yote yanakuwepo kwenye hiyo sanaa. Kwa hiyo tushazoea tu.
Yeah. Okay, mavazi kuna muda yanakuathiri hata kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano, sina mahusiano.
Yani wakati hayo maana umesema hapa umeacha wengi. Eh? Umetuambia mwenyewe.
Inatoa kwenye mahusiano. Mimi lazima uelewe kwamba mambo yangu nayoyafanya, unaelewa?
Mm.
Kwanza mimi ni mtu ambaye ukishaingia kwenye maisha yangu lazima utanijua kwamba ni wa tofauti kwa upande wangu wa maisha. Kwa sababu mimi mambo ya sanaa, si mambo ya superstar, ni nje ya mahusiano yangu, ya familia yangu, ya nyumbani kwetu hivyo.
Okay. Mm.
Usanii huko da, nikirudi kama hivi Morogoro mimi ya wala naishi zangu kawaida, nikirudi Turiani nafanya zangu maisha ya kawaida.
Mm.
Yeah, yanatuasili sana mtu anakuambia, ah, wewe na huko unaonana na watu wengi huko maarufu, mimi hata mimi wa kawaida nakugea nini?
Mm.
Sasa mimi na dada nataka niishi na mtu wa kawaida. Sasa waamini.
Ah, okay. Ah, wewe hautaki mtu maarufu.
Mimi siwezi kudate na mtu maarufu na sijai kudate na mtu maarufu.
Okay.
Yeah.
Wote ni maniga kutoka Turiani.
No, sio kumaniga tu. Why Turiani, why? No, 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 no. Hapana, hapana, hapana.
Okay.
Hapana, hapana.
Yeah. Yani nachomaanisha ni kwamba nimesema Turiani kwa sababu ni nyumbani, si ndio?
Yeah.
Yeah, nimesema hivyo kwa sababu ni nyumbani, lakini namaanisha wote ambao umedate nao. Kwanza ni wangapi? Maana utajii.
Ah, ah. Mimi nacheka jamani.
Maana wakati umesema wengi, unajua hata mimi nimeshtuka.
Ah, ah. No, yani inamaanisha wengi kwa sababu wanaume wanakutongoza ni wengi, umeelewa?
Wengi. Ah, okay.
Okay, mimi wewe okay. Siendani na wewe na kwambia bwana mimi saizi kichwa changu saizi hakiwazi mambo mapenzi sana, mimi nitakupotezea muda kwa sababu mapenzi lazima uwe na muda.
Mm.
Sasa saizi nimechanganyikiwa zangu hapa nawaza pesa napataje, umeelewa?
Yeah.
Wewe nakuja hapo bwana Abedi, bwana mimi sina hela mpenzi wako na nadaiwa kodi.
Yeah.
Tuangalie kwanza wiki 2, wiki 3, 4, 5 zinapita. Alafu mimi siwezi sana kukutegemea, naona kila ninavyokuomba naona kama ni utumwa fulani. Mimi sijazoea yani.
Mm. Okay.
Mimi lazima nipate hela yangu. Kwanza mwenyewe pia najiona mimi nina hela. Wewe utaniambia nini kwanza? Yaani mimi mpaka nisubiri pesa yako ya mwezi au wiki 2, mimi siwezi kusubiri.
Yeah. Oh yeah.
Yaani mimi ukiwa na mahusiano mimi siwezi kusubiri kabisa. Eti bwana nimekuomba tunapeana kesho kutwa, fanya kesho kutwa tupeane.
Okay.
Uniambie kama umekosa, niambie bwana Wakanda mimi nimekosa.
Mm.
Unaelewa, tujue mimi nafanyaje. Uniambii mimi ndio naweza kukutafuta. Abedi, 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 vipi? Nachukua kadi yangu naenda natoa nafanya ninachotaka, wewe ukija ndio hivyo. Sasa mimi nakuona kama miayusho, siwezi kudate na watu.
Yeah.
Ndio maana mimi watu wengi na date nao nimesema ni wazungu. Niseme ukweli wazungu, sio hapana. Mimi na date na wazungu, najua wako hivi, wako hivi, tukiachana tumeachana, kila mtu anaishi na maisha yake.
Okay.
Ya, ila kwa sasa hivi sina mahusiano.
Yeah, okay.